Sasa jamani, mnajua kwenye majukumu, mimi ni mchungaji ambaye ukiachilia mbali uchungaji pia na nasoma magazeti kule EFM asubuhi. Kwa hiyo kuna watu wengine hawaelewi kwa nini unafanya hivyo. Sasa tumepata nafasi ya kukutana na babangu Hananja na tukawa nazungumzia hili. Pastor, natarajia una la kunishauri kwenye hili kama ninakosea ninapoenda kusoma magazeti asubuhi kule, alafu Jumaa siku za ibada nakuwa kanisani kwenye jambo hili baba.
Hata Yesu alimsaidia baba yake Yusufu kazi za useremala, kwani wakati ule alikuwa analanda Biblia. Huwezi kulanda Biblia. Biblia haitoi mbao. Watu wangejengaje nyumba zao? Kwa hiyo alafu wewe uchungaji sio kwamba ulizaliwa nao, ulikutwa na kazi zako nyingine.
Ndio. Ndio.
Una taaluma yako nyingine. Na hapa ndo tunafeli kweli.
Yes.
Tunafikiri sasa ukishakuwa mchungaji zile taaluma yako yote zinakufa. Mimi nachonga vinyago.
Wewe unachonga?
Mpaka leo mimi fundi seremala, mimi fundi bomba, mimi fundi mjenzi, nimesoma FDC Kibaha, chuo cha maendeleo ya nchi Kibaha. Shirika la elimu Kibaha, Kibaha Education Center. Kwa hiyo mimi nalanda mbao.
Wow.
Sasa pale mbao siwezi kulanda Biblia huko.
Umeelewa?
Na nikilanda mbao sivai joo. Sasa nitavaa joo kwenye kulanda mbao? Kuna nguo zake, kila kazi na nguo zake.
Kweli.
Huwezi kuvaa taulo ukafungia ndoa.
Huwezi kuvaa taulo ukafungia ndoa.
Wewe ushamuona dereva guta amevaa suti? Kila vazi lina mahali
Dereva boda
Kwa hiyo sio dhambi kufanya kazi, kumtumikia Mungu na kufanya kazi nyingine.
pake. Ndio, sio dhambi na ndio iliyotakiwa hasa. Una kazi nyingine umtumikie Mungu.
Na pia hiyo ametufundisha pia kwamba unaona pia hata mavazi yana maeneo na maeneo.
Yana maeneo.
Huwezi kuvaa taulo unaenda kuhubiri. Haiwezekani.
Ndio, huwezi kumuona dereva guta amevaa suti.
Umeelewa?
Honi yake ya kubusu na huku anaendesha, hana honi.
hana one.
Azoe jifanye hujasikia kama alija kugonga. Unataka honi? Honi kwa kwenye gari. Hata wewe dereva trekta anafanana na gari yake. Kwa hiyo lazima ufanane na mazingira fulani.
Yes. Yes, yes.
Hata hilo anasema comedian hawa na comedian akina Hananja, akina Masanja.
Yeah.
Comedian sio ile watu wanavyofanya kufurahisha watu, kuleta mvuto, sio ile. Comedian ni kule unasikia neno la Mungu hubadiliki.
Yeah.
Ile ndio comedian hasa. Mungu anayosema mizaha.
Umeelewa? Unasikia neno
Kwenye Zaburi ya kwanza, eli
Definition ya comedian sasa.
mtu asiyekwenda kwenye shauri la haki, kwa kusimama njia ya wakosaji, kuketi barazani kwa wenye mizaha.
kwa wenye mizaa.
Sio ikuchekesha hii, sio ikufurahisha. Comedian watu, comedian original watu wamenufaika kimaisha.
Right.
Na watu walitambulika, najua hiyo.
Yes.
Lakini sasa hii kwa mtu anapofanya kama kuvuta watu kwa furaha, na Biblia inasema mtumikieni Bwana kwa furaha, hatujaja kwenye ugomvi.
Yeah. Nani?
Huko ana maswali.
Na tunaambiwa furahini katika Bwana.
Na wakati mwingine hakulala, anakuja huko na anakutana na ukali. Sio sawa. Tena anasema mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba.
Mtumishi wa Mungu huyu hapa ameshafika jamani.
Sawa sawa. Nashukuru kwa hekima.
Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu. Amen.
Nashukuru kwa hekima. Asante sana.
Mbarikiwe nyote. Amen, amen.
Yaani hii ni hekima kubwa.
Amen.
Thank you.